Wanatuona kama aibu na nilikuwa nakuwa frustrated. Maanake hata nikienda shuleni unapata my classmates kama walikuwa nasikia discussions kwao. So wakawa wanasema, "Ayo, oh, no, no, Yeah, wananiingilia kwamba my dad is very old.
Babako ni mzee.
Hata nakumbuka wakati last born kwetu alikuwa anazaliwa, anaitwa Edna. Alikuwa amezaliwa Vesu. Na wakati alizaliwa my dad bado alikuwa ni mzee sana. That time I was in class 3. So wakati alizaliwa mamangu tayari ilikuwa meno imeanza kuondoka. So madaktari wakawa wanafanya mchezo pale Vesu, anasema kuna nyanya amezaa. Huyo nyanya hebu kujeni mumuone, kwa sababu tayari nywele zimekuwa nyeupe.
Walai.
Na mamangu alijifungua huyo mtoto wake last born when she was 48 years. Yes, so miaka ilikuwa imesonga, lakini pia kwa sababu ya umaskini. Unajua umaskini inafanya mtu anacharara mapema.
Si ndio?
Amekaa. So wakati wanafanya hizo mizaha, wakati sasa my dad amekuja na mkongojo, ameinama, ndo anasema sasa huyu ndio baba ya mtoto. It was laughter all over. Tukakuwa sasa, kwa sababu mimi nilikuwa naelewa.
You could see, yani hiyo time wewe uko unaona hiyo picha tayari.
Yes, nilikuwa naelewa.
Uko unaelewa vitu.
Sababu nakumbuka wakati alijifungua, mamangu alijifungua huyo last born, tulikosa pesa ya kulipa. Mamangu alikuwa hana hiyo pesa ya kulipa. So alimaliza karibu mwezi mzima Vesu Hospital. Hawezi kutoka, tunajaribu kutafuta pesa. But baadaye, baada ya muda mrefu ndo tukakuja pata wahisani, alafu akakuwa discharged, but tukawa tumetengwa tengwa sana kwa sababu ya hali.